Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa nini tumeita The Voice Club, au sio bana? Lakini pili, kwa nini tumeweka Kinyerezi? Nataka nikwambie kitu kimoja, simple and clear. Mwekezaji anaangalia namna ambavyo watu wa kutoka ukanda huu wanavyohangaika kwenda mjini kwa ajili ya kufuata burudani. Kwa hiyo anawasogezea burudani sehemu ambapo ni karibu na nyumbani, sehemu ambapo ni karibu na mke wake, akipigiwa simu moja anaweza kurudi nyumbani. Sijui kama unanielewa. Lakini pili, haiwezekani club zote zijirundike sehemu moja. Haiwezekani. Ile sio soko la club. Sisi tunachokifanya tunataka tunafanya maendeleo kwenye kila eneo. Tunafanya maendeleo Kinyerezi. Na this time club kama hii kuwa Kinyerezi ni maendeleo. Watu watakuja hapa, majirani watafaidika, watu wanakuja hapa, wengine watataka kununua kitu nje watanunua. Mtu anataka kununua vitu ambavyo vya kuenjoy ndani atanunua ndani. Kwa kunakuwa na mzunguko wa pesa unakuja Kinyerezi. Lakini secondary, kwa nini The Voice Club? Kwa sababu tunataka ni sauti. Ni sauti ambayo imechujwa. Huko kwingine wangeacha kuita majina mengine ya club, wangeita Makelele Club, kwa sababu huko ni kelele. Hapo utasikiliza sauti ya mziki, utakuwa unasikiliza mziki na ukiongea na mwenzako hivi mnasikilizana. Unaijua hiyo? Hiyo ushakuiona hiyo ni setup ya mziki. So eti ukitaka kuongea na mtu wewe, hey, hey. Hapo utakuwa unaongea bana, vipi kiongozi? Na kati sound inalia, huku watu wanasikia mziki ni mzito, lakini unaweza kuongea na mtu. Na ndio maana ndani ya The Voice tumeweka vyumba. Wewe unaweza ukachagua chumba chako. Hatuuzi tu meza peke yake. Hatuuzi meza peke yake, tunauza mpaka vyumba. Kuna kachumba unaweza ukakaa wewe na washikaji zako na kila kitu, mna birthday party yenu na kila kitu, mna enjoy humu ndani wakati DJ anapiga na nyie mna enjoy vitu vyenu. So it's the best. Kwanza tumeileta huku kwa sababu ya ukanda huu, watu wa Tabata, Temeke, Gongo la Mboto, si wapi wapi, wote eneo lao la kujidai ni hili, airport, wote eneo lao la kujidai ni hili. Na ndio maana pia tumeweka ulinzi wa kutosha. Nilikuwa naongea na Onesmo, mlinzi wa Diamond Platnumz ambaye juzi alipewa gari na Diamond, akaniambia Baba Levo, nitaweka walinzi wa kutosha, bodi mbavu zilizoshiba, watu ambao ni wagumu wa kutosha humu ndani The Voice, ili kuhakikisha mtu yoyote akileta vurugu ya aina yoyote tutamtoa kimya kimya, and then sheria itaendelea kufuata mkondo wake. Kwa usije The Voice kwa ajili ya kufanya vurugu. Hii ni sehemu ya kuenjoy peke yake. Ukifanya vurugu kuna kamera, ushahidi utakamilika. Ukifanya vurugu yoyote ushahidi utakamilika. Njoo kunywa, enjoy, cheza mziki, ruka, ruka sarakasi, fanya unachokiweza, lakini usiibe, usimpige mwenzako. Tu enjoy mziki mzuri. Club The Voice iko hapa Tabata Kinyerezi, shule ni namba 1, hakuna kama hii.
Kwa hiyo wewe utahama, tunajua mamlaka sehemu zako Tabata.
Yeah.
Sasa hivi unahama unahamia Kinyerezi ama vipi?
Nishahama, nihame mara ngapi wewe? Mimi nishahamia hapa. Nishahamia hapa The Voice. Mimi ukitaka kunywa pombe na mimi nakwambia unipeleke kwenye club ambayo iko kwenye quality ya juu. Utanipeleka wapi? Unilete The Voice. Niko hapa The Voice. Kuna mtu ana swali lingine? Yeah.
Kwanza nahisi club nyingi wana licha ya kwamba kuwepo vinywaji, watu wanakula, wanavuta mashisha na nini, wengi waga wana upande wa burudani.
Yeah. Yeah.
Naona tunaona nyingi ambazo zinafanyika hizi kubwa, wanaalika labda wasanii kila weekend wana perform.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Hilo la kwanza hujazungumzia na tujajua upande wa burudani kwa leo hapa ni kula na kunywa. Moja, mbili, ulimtaja Onesmo hapo.
Yes. Mm. Yeah.
Onesmo anahusikaje? Ni atakuwa official mlinzi wa hapa au ni nini kwenye mlinzi wa Diamond?
Naam. Kwanza cha kwanza Onesmo ni ana kampuni yake ya ulinzi ambayo ina mabouncer zaidi ya 3,000 wa kutoka mikoani. Ndio maana Onesmo wale mabouncer anawafukuzaga kazi yeye mwenyewe, wale wanaona wanamlinda Diamond wakikosea kidogo tu anafukuza anaweka wengine. Kwa hiyo Onesmo tumempa tenda ya kuwa anaweka mabouncer hapa ambao ni mbavu, au sio nani meneja wangu? Hiyo moja. Lakini pili, umezungumzia kuhusiana na burudani. Hakuna msanii ambaye hatakuja kutoa burudani humu ndani. Hakuna star ambaye hatopata nafasi ya kuingia humu ndani kama ana event yake kubwa. Sisi The Voice tunataka quality ya juu iendane na watu ambao wako kwenye quality ya juu. Tuna uhakika wasanii kama Marioo, Diamond, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, nani, wakiona hii The Voice jinsi ilivyo watapata munkari ya kusema nina wimbo wangu nataka kuzindua, tazindulia The Voice. Tutapanga mkakati, tutakaa management, tutawapa nafasi wasanii waweze kuonyesha vitu vizuri vilivyomo ndani ya The Voice duniani. Najua kwa mfano Diamond akija hapa akazindua kitu chake, akiposti, dunia nzima itaona Club The Voice iko Tanzania na vichwa Umma. Na wajua watu wa Uturuki, watu wa wapi, najua club zao jinsi zilivyo. Wa Nigeria wengi vurugu na kila kitu, vumbi, mafuta, unakalia sehemu unachafuka. Lakini home The Voice, nimekuambia quality ya kiti ni quality ambayo ukikaa ukinyanyuka kinarudi pale pale kama hakijai kukaliwa.
Okay, kingine Baba Levo.
Yeah.
Juzi wakati unaenda kutoa msaada kwa watoto yatima, nimeona umetembea na tuzo ile ya consumer.
Yeah. Yeah. Yes.
Nimeona comment za watu. Watu wanaona kama yani Baba Levo mbona kama limbukeni kwa mambo ya tuzo huyu naye.
Yeah.
Mbona tuzo?
Kwanza yes, kwanza nimefurahi.
Piga hiyo na tuzo hiyo.
Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembe nayo. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana muona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu. Amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So, hana heshima.
Okay, lingine nimeona juzi kuna watu walikuwa wanatia comment.
Yeah.
Wanasema
Ni uzinduzi wa Club The Voice ambao utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 6 kuanzia saa 10 jioni. Watu wote tunaomba mje hapa mshuhudie maajabu ya kweli yaliyofanywa na mwekezaji hapa Tabata Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie, watu wote muone namna ambavyo club yenye level za juu ina maeneo zaidi ya 6 ya wewe kuweza kurelax kichwa chako, shisha, kunywa juice, kunywa kahawa, kukaa, kula nyama, buffet. Ndani kuna club nzuri, kuna VIP, kuna kila kitu cha kufanya uwe na furaha ya kuishi hapa Tanzania. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, na kutakuwa na kiingilio
Kutakuwa na redeemable voucher kwa lounge ya juu peke yake, club ya juu, the main club
club ya juu. Okay. Kwa tafsiri yake ni kwamba kutakuwa ukitoa kiingilio mlangoni utakuwa unarudishiwa vinywaji ndani. Na ambayo itakuwa ni shilingi ngapi unataka utoe?
20,000.
Ukitoa 20,000 mlangoni, ndani utapewa vinywaji vya hiyo 20,000 yako ambayo umeitoa mlangoni. Kwa hiyo ni kama kiingilio ni bure, lakini hatutaki mtu aje na ndala. Tafadhali. Ndala hatutaki. Jitahidi kidogo hata uwe kwenye level hata ya sendo za gharama. Ndala hatutaruhusu hapa. Hatutaruhusu ndala. Njoo umependeza ili uendane na level ya club. Ukija na ndala zako umetoka nanili kwenye machinjio, tutakurudisha machinjioni kwa sababu we need to enjoy. Tunataka watu ambao wako kwenye quality ya juu sana. Kwa kusema hayo machache, kiingilio ni 20,000. Club The Voice iko hapa Tabata Kinyerezi, Ijumaa tarehe 6 kuanzia saa 10 jioni. Asanteni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.